Kama mnakumbuka, tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu tuliwaita hapa, tulizungumza mambo kadhaa, na mwenyekiti wetu wa taasisi ya Samia for Us aliwaambia, kumbuka siku hiyo ya tarehe 27 ilikuwa ni kumbukizi ya kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wetu aliwaambia kuna zawadi muhimu maalum ambazo tuliziandaa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Zawadi ya kwanza ambayo kipekee tulimwandalia Mheshimiwa Rais, kwanza siku hiyo tulitembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Tuyata kilichopo Magomeni Mwembe Chai. Tulikata keki pamoja na watoto hao, lakini pili tuliwapa vifaa mbalimbali vya kielimu kama daftari, counters, peni na vifaa vingine vyote, na tukahitimisha kwa kufanya dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na wasaidizi wake wote. Lakini baadaye jioni tukawa na hafla kwa ajili ya kusherekea siku hiyo ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Jioni hiyo, kwa sababu ndugu waandishi wa habari hamkuwepo, kuna zawadi muhimu sana tuliitoa kwa Mheshimiwa Rais. Na sisi tukaona leo ni vyema tuilete mbele yenu ili Watanzania nao waifahamu. Sasa ni zawadi gani hiyo ambayo tuliamua kumpatia Mheshimiwa Rais? Kama tulivyojitambulisha siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza, sisi ni wasomi wa nchi hii. Sisi sio wababaishaji, ni watu wenye akili timamu. Hatufuati mihemko, hatufuati mkumbo, wala hatujali kuhusu maslahi yetu binafsi. Tunazingatia maslahi ya umma. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, tujielimishe kwa bidii zetu zote kwa ajili ya maslahi ya wote. Na hata tarehe hiyo 27, zawadi tulioitoa kwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya wote. Kama mnavyofahamu, ukweli mara zote usipozungumzwa, walopokaji na wapotoshaji wakisimama kuzungumza mambo yao, kuna wakati yanaweza yakaaminika. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipoapa Machi 19 mwaka 2021, miaka mitatu na miezi 11 na siku 18 mpaka leo hii, kuna mambo makubwa sana amefanya kwenye nchi yetu. Na sisi binafsi tuliona ni vyema mambo hayo yanapaswa kufahamika kwa umma. Tunapaswa kuyazungumza iwe usiku iwe mchana. Tunapaswa kuwafikishia wananchi ni nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya. Tunapaswa kuufahamisha umma. Umma unapaswa kujua. Umma unapaswa kusikia. Umma unapaswa kuelewa ni yapi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kwa maslahi ya wananchi wote wa Tanzania. Sio kwa maslahi ya wasomi peke yake, ni kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa nchi hii. Na sisi kama wasomi ambao hatutumii mihemko, tunafanya utafiti, tunafanya observation, tulifanya majadiliano ya muda mrefu, tukagundua kuna mambo ya msingi ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya, lakini kwa sababu ya ukimya wetu sisi ambao tunayafahamu, inawezekana Watanzania wakawa pia hawayafahamu. Sasa tukasema ni jambo gani ambalo tunaweza tukalifanya kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kumpa zawadi Mheshimiwa Rais. Tukasema basi Tuje na kampeni mahususi ambayo itamfikia kila Mtanzania kokote alipo kwa njia zote. Awe mtandaoni atafikiwa, awe mtaani atafikiwa, awe baharini atafikiwa, awe kwenye vyombo vya usafiri atafikiwa. Na kampeni hiyo tukaita jina la kampeni ya Mama Asemewe. Mama Asemewe. Kwa nini Mama Asemewe? Kwa nini vijana wa vyuo vikuu tumekaa tumejadili kwa pamoja? Kwa nini vijana wasomi tumeshirikishana na kukubaliana tuje na kampeni hii? Kwanza ni lazima tukubali. Lazima tukubali. Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa sana. Tutakuwa watu wa ajabu sana. Tutakuwa watu wa ajabu sana sana sana. Tutakuwa ni watu wa aina gani kama hatutoweza kushukuru kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia. Tukumbuke Mheshimiwa Rais naye ni binadamu. Mambo anayoyafanya kama tutakaa kimya bila kumpongeza, inawezekana kibinadamu akaona. Kwa ni lazima sisi kama vijana wa nchi hii kibinadamu tu, yale mema ambayo serikali yetu inafanya tuwapongeze. Kwa nini wazazi wetu tulipokuwa tukifanya vizuri, tulipokuwa shuleni, kwenye shughuli za kawaida za kimaisha, tukifanya vizuri wanatupongeza. Lakini tukijitokeza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa nchi yetu, utasikia hao machawa, hao watu gani wanajipendekeza. Sisi ni watu wenye akili timamu. Na niwaambie, sisi sio machawa. Sisi tunatumia tafiti, tunafanya observation, tunakuja na taarifa za uhakika. Mtu anayekuita chawa wanataka kutupunguzia spidi ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Sasa kama hiyo ni mbinu yenu, sisi haitubabaishi hata kidogo. Endeleeni kutuita machawa na kazi hii tutaifanya nani stop hata baada ya uchaguzi mkuu. Sasa niliwaambia ndugu zangu, wale waliokuwa na data zao za upotoshaji muda wao umekwisha. Wasomi tunaingia ground. Tunaenda kuwaeleza wananchi. Na bahati nzuri wananchi ni wazazi wetu, wengine ni kaka zetu, wengine ni dada zetu, wengine ni baba zetu, wengine ni mama zetu, wengine ni babu zetu. Tumesoma kwa kodi ya Watanzania wenzetu. Tunasoma kwa kodi za Watanzania. Hatuwezi kuruhusu kufanyika upotoshaji wa mambo ambayo hayana ukweli wowote. Sasa sisi tumekubaliana tutakuja na hii kampeni mahususi ya Mama Asemewe ambayo tutatembea nayo nchi nzima kuhakikisha tunaujuza umma ni nani, ni wapi, ni lini mama amefanya. Tutaujuza umma wa Tanzania ujue ni yapi ambayo tunajivunia nayo ndani ya miaka hii minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kupitia kampeni hii ya Mama Asemewe, hivi karibuni tutafanya uzinduzi wa kampeni ya Mama Asemewe. Na kampeni hii itakuwa ni kampeni ya kitaifa itakayofanyika kwenye mkoa wa Arusha. Tunawaalika vijana wote wa Kitanzania, msomi na usiye msomi, Tunawaalika mama zetu wote kwa nafasi zenu mtakazokuwa nazo, tusogee pamoja kwenye jiji la Arusha kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii ya Mama Asemewe, na hapo kila kijana atakayekuwepo siku hiyo atapata fursa ya kuzungumza ni yapi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye eneo lake husika. Kwa hayo mafupi, naomba niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kutoa muda wenu kuja.